Kwa hiyo wewe umekasirika baada ya mdogo wangu kuja. Sina kuuliza.
Hebu sikiliza wewe. Ujio wa huyo kijana siutaki hata kusikia. Simtaki. Wewe juzi tu umetoka kuniletea yule mtoto wako nje. Hatujakaa vizuri na bado ndo unaniletea na mtu mwingine. Sitaki. Yaani kiufupi simtaki.
Kama humtaki ndugu yangu aje hapa. Unamtaka nani? Kashamaliza form 4, amekuja Dar es Salaam kwa kaka yake. Na sio kuja tu, amekuja kusoma. Anasoma miaka mingapi? Anasoma then anarudi Kigoma. Shida iko wapi? Kwa maana wewe kumleta mdogo wako imekuwa vizuri tu fresh, ana enjoy, anakula fresh. Ila mimi kumleta mdogo wangu imekuuma sana. Si ndio maana?
Wewe ushasema ndugu yangu. Ndugu yangu.
Sasa kwa nini mimi mdogo wangu, sasa mdogo wangu wa damu, unakasirika, una panic? Why? Shida iko wapi? Shida nini? Ina maana haya ndio matokeo kuzaa na wewe? Au shida ni nini? Just tell me now.
Nakupa options mbili. Kati ya mimi na ndugu yako, uchague nani abaki hapa. Vinginevyo mimi niondoke na ndugu yangu au wewe ubaki na wao ndugu zako.
Yaani sielewi kwamba unataka kuondoka, yaani humtaki mdogo wangu kiasi kwamba unataka talaka, si ndio?
Sasa wewe usichokielewa hapo ni simtaki.
Wasafi ukiwaona ila mioyo ni wachafu, wamesahau kama kuna leo na kesho. Walivyopa wao sisi wanatuzalau. E Mungu Baba, wanyime ile funguo ya pepo. Wekida wanenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekida wanenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo.
Sasa hapa tusikilizane. Jana nimekuta ugomvi mkubwa sana. Firdaus na Barikisi. Huu ugomvi wenu huu sitaki na sitaki kuwaona tena mnagombana. Nyinyi ni familia moja. Sasa wageni tushapata wengine. Huo ugomvi mkiendeleza hivyo mtatia aibu mpaka kwa wageni wetu. Sio, umeelewa? Firdaus, umeelewa? Barikisi, umeelewa? Okay, tuache nayo. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Fred, ametoka Kigoma. Anamaliza form 4, wakati tunampeleka chuo. Sasa Fred, Yesu nyumbani. Hapa ndipo kaka yako. Huyu ndio binti yangu wa kwanza. Sawa? Anaitwa Amina. Huyu ni binti yangu wa pili. Ni mzako mama mwingine yule shemeji yako alikuwa anakaa Tanga. Ndio huyu hapo mama yake. Sawa? Anaitwa Barikisi. Pata huyu anasoma darasa la 6, wakali la 7, huyu darasa la 5, wakali la 6. Na yule anaitwa Firdaus. Ndio huyu mama. Huyu mama ni dada yetu ambaye anasaidia humu ndani kazi. Sawa? Na huyu namuona hapa ni bwana Shebe, anaitwa Bin Smart, ni mdogo wake mke wangu. Bin Smart, huyu ni mdogo wangu, ametoka Kigoma. Kwa hiyo naomba mkae kama ndugu, tukae kama familia. Sasa wewe na wewe kuna chumba pale sebuleni, chumba cha pili. Mtakuwa mnalala nyinyi wawili. Narudia tena, tuishi kama familia. Mama yule ametoka, na mimi atarudi na hata atahusia kwa muda wangu. Sio nimeleka? Amina. Unamkumbuka huyo? Usha kumuona? Jawahi, ulikuwa bado mdogo. Na mimi si sura sio ngeni, lakini ni kaka wa mama yako, ni mjomba wako. Sio nimeleka? Sasa na mimi tumeelewana, tukapumzike, tusubiri chakula cha mchana, ila naomba tuishi kwa amani na furaha. Sio maana yake? Sio maana yake bwana shemeji? Au unachochocha shemeji yangu?
Mimi cha kusema kwanza nashukuru sana kukutana na familia, pia nimefurahi kunikaribisha na nikuahidi pia tutaishi vizuri na tutashirikiana kwa kila kitu. Kwa asante sana.
Yeah.
Hala.
Watu wengine tena.
Na mimi nataka niongee.
Okay, sawa ehe. Ongea sasa.
Wewe na wewe nyie ndio wageni, si ndio mnaokuja hapa kwenye nyumba hii? Toka mataratibu zenu, na hapa mpokuja kuna taratibu zangu.
Kwa maana mimi ndo mama mjengo. Sijui mmenielewa?
Nimekuelewa.
Baba, nimemaliza.
Ndio hiyo tu.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa ndugu atakudharau. Tatizo ndugu na wala so jirani, ukifika basi usijisahau tena.
Yangu sana. Katika mazingira ya biashara zetu kuna tajiri amenikabidhi bonge la mjengo na niusimamie, na huo mjengo nikimaliza, yaani hadi ukiisha mimi sicha na milioni 6 milioni 7 hapo mfukoni.
Mwanangu. Aliniona iona biashara ya watu hapa hapa hamna chochote. Unataka kuingia kwenye magorofa utawapata wazungu Waarabu.
Mambo vipi?
Karibuni.
Yeye ndo madahali wa hapa. Samahani. Na ndugu wangu hapa.
Bwana, tuna shida na chumba.
Chumba mmepata, chumba mmepata. Chumba mmepata.
Ila sio mimi nataka. Nataka ni ndugu yangu katoka kijijini.
Dalali wazuri, si ndio? Na ndugu yangu hapa ataka single room, si nitapata?
Shamiru. Mimi single room sina. Mimi nina masters.
Mimi ninacho, mimi ninacho.
Unayo? Basi hudumie.
Basi sawa. Hela kwanza, chumba mtakiwa.
Ni bei gani?
Bei gani 30.
30,000 30. Ngoja tukaangalie chumba, tunafuata sasa hivi. Mtusubiri hapa.
Hapo.
Haya.
Poa.
Sawa.
We mama, njoo.
Wewe umenihitaji mimi?
Kama hujamsikia mama mjengo anapokuita au dharau. Hem njoo.
We. Shika adabu yako.
Na adabu kushike.
Usiniiteite mimi kama mtoto mwenzio. Umesikia wewe? Wewe ng'ombe ukosa maziwa wewe.
Ongea yote mama mjengo tunaona anataka kuagiza. Sasa nakwambiaje, najua kama uko unaenda dukani. Kanunua chapati zangu 5, juisi yangu ya afya. Tena katika baridi, unasi umenielewa. Mama mjengo kisha kuagiza. Unanichelewesha njaa inaniuma.
Mimi sio kama mamako. Wewe una adabu wewe. Wewe utaniagizaje mimi? Eh? Hayawani mkubwa wewe. Tena ukome. Hizo tabia zako ulizozitoa huko kwa mama yako, mfanyie wewe mpumbavu mwenzio. Ukome kabisa. Nyauba wewe. Baby, maana hapa mwezio nimevurugwa. Naona mipango yetu yote inakuvuruga. Tangu aje huyo ndugu yake mume wangu, maana naona tunashindwa kujiachia. Sasa mimi nimepata wazo mwezio. Wazo langu nataka nikitoka hapa mimi na kuwasha moto huko huko. Ili mradi nimwambie achague kati ya mimi na mdogo wake. Maana nataka huyo mdogo wake aondoke. Naondoka muda huu. Yaani hapa wewe nenda kajiandae.
Okay. Mimi sina shida, pia siwezi kukupinga. Si unajua yule ndo mama.
Fanya hivyo.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa ndugu atakudharau. Tatizo ndugu na wala so jirani, ukifika basi usijisahau, tena jichunge usitoe siri za ndani.
Wewe mpumbavu.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani.